Mulembe bosi. Mulembe, mulembe. Mulembe ji buyanzi. Muyanzire. Muli buyanzi. Asante, hata mimi pia niko na furaha. Kwa hivyo nataka nisalimu mama pamoja na familia na wageni ambaye wamealikwa siku ya leo. Hamjambo wote? Jambo, jambo. Jambo, jambo. Bwana asifiwe. Muyanzire khulituku lia nondi. Asante, hata mimi tena niko na furaha na ninajua kwamba furaha ambayo tuko nayo ni ugeni ambaye tumeitwa na mama na familia, si ndio? Ametuita watu wa kanisa na marafiki. Kwa hivyo kuja kumuonea ile baraka ambayo anapata, nasi tuchune kidogo kidogo. Kwa hivyo mama asante, mama asante. Watoto wa mama, ningewasihi mama vile anaenda kupokea hiki kibali cha kuwa kuhani, heshima yake iendelee mbele, si ndio? Yeah, kwa ajili nasema hivyo, hapa kwa mama atakuwa na wageni wale ambaye hamtapenda, lakini kwa wakati wa leo mtawapenda kwa sababu atakuwa mkaribishaji wa kila mmoja, awe mzuri, awe mbaya, wote Mungu atamuongoza, atawakaribisha na atawapea kila mmoja kila ambaye atakuwa kimemfanya amekuja katika boma hii, si ni hivyo? Kwa hivyo ni asante, ni asante mama kukubali sisi tufike katika boma lako pamoja na watoto wako. Mungu atazidi kumbariki zaidi wa zaidi, atawainua, atawainua. Na mlinde huyu mama kwa njia ambayo inafaa, vile mama amesema, alindwe vizuri. Asubuhi, mama umeamkaje? Mama umeshindaje? Mama umekula ama hujakula? Watoto wake, hata watoto wa kanisa wale ambao utazaa siku ya leo, unaenda kuzaa wageni wale ambaye hujaiona, lakini utawaona na uwakaribisha. Asante. Kwa hivyo, kwa majina, Daktari Gladys Mweresa, mama wa Israeli, na ni daktari wa mioyo, sio wa sindano. Mbarikiwe. Profesa, karibu.
Basi tuombe. Baba, tunakuita kwa wakati huu. Mchungaji amesimama ili kuweza kunena neno takatifu kutoka juu mbinguni, likashuke kwa utukufu wako. Anaponena, ukawe naye, ukampe ujasiri wa kunena kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Thank you so much. Jambo. Mkoje? Nataka kuona kama mmekufa mko hai. Msimame kidogo. Simameni tu. Mwinyire kidogo alafu. Nani amekaa chini? Wewe umekaa chini bwana. Thank you, kaeni basi. Thank you very much. Bwana asifiwe. Nataka kufundisha. Siku hizi naona ni vizuri kufundisha kwa sababu watu wengi wamepotelea kwa injili kuhubiri. Wanafikiria hicho ndio kipawa Yesu aliwacha peke yake. Kwa hiyo nataka kuanza na nyinyi tusome kitabu ambacho kitanipa mamlaka, the preamble, yaani uwezo wa kufundisha hapa. Bwana asifiwe. Nasoma kupata idhini kutoka kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 11. Nashukuru mama kunialika kwa boma lako. Kuna watu wengi hapa matajiri kushinda, lakini wameshindwa kunikaribisha. Nawe umeweza. Kwa hiyo mji huu mbarikiwe sana. Nataka nisome kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 11, ndio nipate hapo nafasi yangu na kibali cha kufundisha. Kibali hiki kinatoka kwa Yesu Kristo mwenyewe, ametugawia sehemu mbalimbali. Unaweza kuwa na vipaji hivyo vyote ama unaweza kupata kimoja. Sasa Yesu anasemaje katika mstari wa 11? Nataka niende upesi ili tuokoe wakati. Mstari wa 11 unasema hivi, ndiye aliweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na wengine kuwa walimu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hivi vipawa, vipaji Yesu Kristo amegawa kwa kanisa, na wengine wetu ni wainjilisti, wengine wetu ni manabii, wengine wetu ni walimu, wengine wetu ni wahubiri na wengine ni mitume. Ukituma mtu mahali, akienda akitumika, yeye ni mtume. Kama chief minister wenu hapa, wachungaji, ukienda mahali pengine unakuwa mtume kwa sababu umekubali kutumwa. Bwana asifiwe.